Yo, mambo vipi, mambo vipi washikaji zangu, mambo vipi, mambo vipi? Yao, karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Adventures with Brian. Na leo tena ni siku nyingine, tarehe 26 mwezi wa 4. Leo is just I want to know how you guys are doing. Unajua, tukana sasa sijaonana na nyie siku nyingi sana, sijaongea na nyie siku nyingi. I think it's been a minute. So yeah, with me leo niko na mtu mmoja maarufu sana sana sana, yani sana. Anaitwa
Kwenye comment section unikosi.
Oh yeah, oh yeah.
Sijui wapi unikosi. Yeah, Umaru.
Anaitwa Costa Riwa na ni mshikaji wangu, nasema ni best friend wangu, amekuwa family, yani from a friend amekuwa to a family, yani is my family, yani unajua.
Yeah. Sure.
He started back I think in 2005 kama sio 4, back in high school.
2004.
Yep, cheki sasa mzee, how many years are those? 14 years ago. Yani
Kuanzia sekondari, hiyo high school mpaka chuo.
sekondari, kaenda chuo, tukaja kikazi, tukawa tunafanya kazi wote and all that.
Yeah.
And why do I bring this now? One thing I want to advise you people, yani kwamba nataka niwashauri ni kwamba usimdharau mtu na usimchukulie mtu poa, yani unajua, because huwezi jua leo au kesho nani atakusaidia, utakutana naye wapi, katika mazingira gani. Umenisoma?
Kweli kabisa.
Mimi katika aviation industry yangu
436, Bearing 733, good evening.
nimepitia watu ambao walikuwa wananichukulia poa, umenisoma? Alafu dakika ya mwisho there was something they walikuwa wanahitaji kitu ambacho msaada pekee nilikuwa niwape mimi, lakini tumeambiwa tusifanye ubaya kwa ubaya, tenda wema, fanyia ubaya, tenda wema, Mungu atakubariki kwa hilo.
Sure.
God will always bless you. Unanisoma?
Kweli kabisa.
So yeah, sitaki kuongea mengi, mkaribishe naye Costa pia, maybe ana vitu viwili vya kuongea, kwa inspire watu, kwa shauri, lakini yeah, that's pretty much it. So Costa, karibu sana katika channel yangu ya YouTube.
Asante sana Brian.
Oh yeah.
Habari YouTube, habari kuna jina la followers wako au subscribers wako, kuna jina lao hapo au tunaita nao ni passengers wako?
Oh, naita passengers, ni passengers wangu.
Habari passengers of Brian. Yani sijui nikwambie ni sisi, it's an honor, si ni pleasure, si ni nini niseme, ila asante sana for having me, Brian. Sijui tupo, si mnaita ni altitude, si ni nini?
Yeah.
Yeah, najisikia vizuri sana na mimi sio mwongeaji sana, lakini kitu ambacho naweza nikawaambia labda niwape tu historia fupi. Nimeanza kujua na Brian tangu mwaka 2004 na Brian amekuwa anapenda mambo haya tangu kipindi hiko, na kwa mtu ambaye kuna watu ambaye na wafahamu mpaka sasa hivi sitaweza kuwataja kwa majina, lakini walikuwa wanaichukulia hii passion ya Brian kama utani utani, na sasa hivi wanamuona Brian yupo anaendesha ndege.
Yeah.
Lakini mimi huwezi amini Brian, I never doubted you kabisa.
Oh yeah.
Naweza nikwambia kwa kitu, kuna changamoto nyingi sana ulikuwa unapitia hapa njiani. Kwa watu ambao hapa mfano, unajua Brian ana degree ya software engineering. Sijakosea, ana degree ya software engineering, lakini baada ya kumaliza hiyo bado akapata nguvu ya kupursue dream yake ambayo ndio hii hapa.
Kweli, kweli.
Kwa kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia mjifunze kutoka kwake ni kutokukata tamaa. Kwa sababu Brian, ungekata tamaa sasa hivi ungekuwa unafungua kompyuta mahali, sijui unatengeneza software na nini.
Kabisa mzee.
Lakini kitu cha kwanza nimeingia kwenye nimepanda humu ndani, baada ya take off nikakwambia kitu kimoja bwana, you're living the dream bwana.
Yeah. Yeah, man.
Yeah. Kwa hiyo bwana, kama naamini watu wengi ambao wanafuatilia channel ya Brian ni watu ambao wana passion ya vitu vya namna hii. Kwa hiyo usiruhusu kitu chochote kiingie njiani mwako.
Yeah, thanks.
Kama umeamua kukifata, pambana mpaka utakipata.
Yep.
Yaani mfano mzuri ni huyu jamaa. Kama mna maswali, naonaga anawauliza, kama mna maswali muulize nini, muulize. Naamini kitu ambacho atawaambia, njia ambazo alizipita yeye, ingawa zitakuwa sio rahisi sana, itahitaji kupambana na wewe mwenyewe kujitoa, lakini ushauri wake mimi nitaambia muufate kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, sasa hivi tumetoka Zanzibar tunaelekea Arusha na enjoy flight yangu, yani naweza nikwambia smooth. Asante sana Brian.
Karibu sana bwana, asante sana.
Yeah.
So yeah, alichosema Costa is very right, is very right. Along the way utakutana na watu watakatia tamaa, watakwambia huwezi, lakini ni wewe jukumu lako kuwa prove kwamba you can.
Kabisa. Kabisa.
Kuna kitu nataka kuanzisha and it's gonna be a game. Huu ni mchezo mzuri tu kwamba from now on, from this episode au tuseme from the next episode, nitakuwa natoa vocha za simu za bure.
Sasa.
Unasoma?
Sasa.
So sitasema ni wapi, lakini kwenye video muda wowote kutakuwa na vocha, itatokea namba ya vocha kwa chini. Sasa kazi kwako kusubscribe and make sure you don't miss out on opportunity. Kila video nitakuwa natoa voucher.
Kwa itaanza kwenye video hii hapa au?
Sasa ikawa ni mwanzo ya video, itaanza next video ili sasa waanze kujiandaa.
Ah, okay. Sasa.
Nitakuwa natoa voucher, tegemea siku nyingine nikatoa shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 10,000, itakuwa mtandao wowote.
Sasa.
So stay tuned ili uweze kuangalia kwamba ni mtandao gani nimetoa vocha kwenda kwa nani.
Sasa.
Unasoma? Kwa hiyo ukiwahi wa kwanza kuangalia hiyo video, ndio utakuwa umejishindia vocha ya bure. So that's it from me. I will talk to you guys again back nitapokuwa natua Arusha. Hopefully the weather itakuwa imeclear, maana nimeondoka kule kuna kimvua mvua. Lakini I look forward kwamba hali yao itakuwa iko vizuri. So thank you very much guys. Endelea kusubscribe hapo chini kwenye comment section, endelea kuacha comment zako. Please share the videos.
Yeah.
Let's be one. Na, nimepata, yani napata comments from, na hichi ndio cha kusikitisha, sijui niseme, napata comment kwa watu wa nje ambao hata Kiswahili hawaelewi, lakini wanasema da Brian, I don't understand what you're saying, but I am sure it's a pretty good thing you're doing out there. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wenyewe kwa wenyewe tu tuendelee kushare, tuendelee kusapotiana kwenye hili swala. Najua mimi hapa nafanya hii the love of this field. Somebody pia along the way alini-inspire hivi hivi nikawa mimi. Kwa na mimi I'm trying to inspire someone else and let it be an ongoing. People are contacting me from Canada, from the States, from Germany, from Belgium. Like, guys, Brian man, safi sana ulichokianzisha ni kitu kizuri, lakini sasa I need your support ili ifike mbali. Unajua, nataka someday mtu amekaa kwenye cockpit anasema kwamba da, mimi kuna mchizi alikuwa anaitwa Brian alini-inspire sana mpaka leo hii niko kwenye cockpit hapa.
Yeah. Sure.
Umeelewa? Na kuwa inspired sio lazima ifikie hiyo ndoto yako, lakini at least kama hivi unapata nafasi na unakaa kwenye ndege una enjoy. It's a feeling kwamba inafurahisha moyo wako, moyo wako unakuwa umesuhuzika. Nitakupa mfano mzuri. Today there's a young boy anaitwa Grayson. Nimetoka naye Arusha kwenda Zanzibar. He's a young a pilot to be in the future.
Yeah.
Yuko form 2 lakini ana inspire, I mean, amekuwa motivated na anataka kuwa rubani. Nimemwona ameweka ile smile all the way from Arusha to Zanzibar, and that to me is a credit. Yani atabaki kuisimulia for the rest of his life.
Yeah.
Umeelewa? So lazima uwe na mimi hapa, lakini just support this, support what is happening, because mimi ninapopost hii video wewe ukaishare, alafu huyo ulioshare kwa huyo mtu yeye akawa inspired, that means umenisaidia mimi, ile goal yangu imefika. Umeelewa? So let's support each other guys. Yani let's just do that. So
Na mimi nawaomba passengers of Brian muoneshe support ya kutosha, hata kama kwa njia ya mdomo. Subscribe kwa channel yake hapo chini, kama unaangalia sasa hivi kwenye simu yako, kwenye kompyuta chini hapo, kama imeandikwa subscribe, hakikisha imeandika subscribe, na kuna kikengele pembeni pia.
Kengele pale pembeni, usikose notifications.
Kengele pia nayo ibonyeze, hata Brian anapokuwa na upload nini video mpya, unakuwa unapata notification kwamba jamaa ameupload video nini.
Yep.
Mimi kusema la kweli sikosage episode hata moja, lazima niangalie episode zote, na episode zote nikiangalia na enjoy sana.
Ah, kabisa mzee.
Yani sijui kuna kitu fulani wanapata, si nikwambie nini, si relief, si satisfaction gani anakuwa anapata nikiangalia sana sana kwenye take off zile na sana sana.
Yeah. So that's it guys. Nashukuru sana, nashukuru sana. Tuendelee kusapotiana. That's all for me. I'll see you guys during the landing phase. Adios.